ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
Ikiwa leo ni Lailatu Asabti, ni usiku wa Jumamosi tarehe 21 ya mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1447 Hijiria, ikiwa ni sawasawa na tarehe 12 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2025 Miladia. Siku hii ya leo kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaendelea na nadua yetu ya kielimu, ambayo nadua hii ilianza siku ya jana, lakini pia na siku ya leo itaendelea insha Allah Taala. Na nadua ya leo itazungumzia masala yanayofungamana na manhaji ya Ahli Sunnati wal Jamaa na manhaji salaf. Lakini pia nukta ya mwisho tutakuja kuzungumzia uhizbia na athari yake mbaya katika jamii na alama miongoni mwa alama wanazokuwa nazo mahizbi. Kwa hiyo nadua hii muda huu itaendeshwa na ndugu yetu Al-Akhi Abu Hamida Nasiruddin, ndiye atakayekuwa wa mwanzo katika nadua hii, akifuatiwa na Sheikhuna Abul Azhar hafidhahu Allah Ta'ala, ambaye atachukua kipindi cha pili katika nadua hii. Sasa hivi ni saa 1:14. Kwa hiyo tunawaambia mashekhe zetu nafasi ipo, wazungumze kadiri ya vile Allah atakavyowajalia, kwa sababu hapa mbele kuna kama lisali moja hivi. Kwa hiyo wataangalia wao wanaligawana vipi, sali moja na kitu, taangalia wanaligawana vipi insha Allah Taala. Sisi hatuwapangii, sisi ni wasikilizaji, tunatarajia na kutamani kustafidi zaidi kutoka kwao. Na insha Allah Taala darasa mihadhara hii yote inayorekodiwa itarushwa kwenye magrupu yetu kuanzia insha Allah siku ya kesho. Mihadhara itaanza kuruka kwenye magrupu yale ya WhatsApp ambayo tuko nayo, na wale ikhwa ambao wana simu kubwa ambao hawajajiunga kwenye magrupu yetu ya WhatsApp watatuona, tutawaunga ili waweze kupata faida insha Allah Taala. Ila kalimati akhina falyatafaddal mashkuran majura.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, abad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na nafsi yangu pamoja na kuhusieni katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyotangulia kuzungumza Sheikh wangu bora, Allah muhifadhi, kwamba kwa wakati huu tutakuwa na nadwa ya kielimu ambayo inazungumzia masala mazima ya dini yetu, hasa katika upande wa manhaj salaf, manhaji iliyokuwa bora, manhaji ambayo ni salama. Kwa hiyo kwa upande wangu insha Allah Kuhusiana na historia ya manhaju salafi, kama tulivyosema asubuhi ya kwamba tutakuwa tukizungumzia kuhusiana na historia ya manhaju salafi, ilianza vipi na nani mwanzilishi wa manhaji ya salafi? Je, kama wanavyosema baadhi ya watu kwamba hii ni salafia jadida au hii salafi ilianza vipi? Inaanza kwa jina la Allah mwingi wa huruma kwa viumbe vyake vyote hapa duniani na mwingi wa huruma kwa waumini siku ya Kiyama. Fa inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam da'a an-nas ila dini al-islam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam da'a an-nas ila dini al-islam, aliwalingania watu katika dini ya Uislamu. Fadakhala an-nas fihi, watu wakaingia katika dini ya Uislamu, watu wakaingia katika hiyo dini ya Uislamu. Akhadhu min an-nabi sallallahu alayhi wasallam aqidatahu wa manhajahu, watu wakachukua kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aqida yake na manhaji yake, wakachukua kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aqida yake na manhaji yake. So Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwalingania aqida iliyokuwa sahihi na akawalingania manhaji yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wakashikamana na kitabu cha Allah, wakashikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta akmala Allah dina, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akakamilisha dini, wa atamma neema, na akatimiza neema, wa radiyallahu lilmuslimina alislam dina, na Allah subhanahu wa ta'ala akaridhia kwa Waislamu ya kwamba Uislamu ndio dini. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema leo nimekukamilishieni dini yenu na nimetimiza kwenu nyinyi neema zangu na nimeridhia kwenu nyinyi ya kwamba Uislamu ndio dini. Tunaona ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwalingania watu Uislamu, dini ya Uislamu. Watu wakaingia katika dini hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalingania, wakachukua kutoka kwake manhaji yake, wakachukua kutoka kwake akida yake kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala akawa amemwambia kwamba leo nimekukamilishieni dini yenu na nimetimiza neema zangu kwenu nyinyi, na nimetimiza kwenu nyinyi neema zangu na nimeridhia ya kwamba Uislamu ndio dini. Lam yufariqu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ad-dunya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akuondoka akawa amefariki katika dunia, illa wakad bayyana linnasi jami'a ad-din, isipokuwa alibainisha kwa watu dini yote, akabainisha kwa watu dini yote. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufariki, hakuondoka katika maisha haya ya dunia, akaiacha dunia, isipokuwa dini ameibainisha yote. La khaira illa bayyanahu lahum, hakuna khairi isipokuwa khairi hiyo amewabainishia wao. Wadallahum alayhi, na akawajulisha juu yao kuhusiana na hiyo khairi. Wala sharra illa hadharahum minhu, na hakuna shari isipokuwa shari hiyo ameitahadharisha sallallahu alayhi wasallam. Fahadhihi alaya, basi aya ambayo tumeitanguliza kuisoma, nazalat fi Arafa, imeteremka siku ya Arafa, fi hijjatil wadaa, katika hijjatul wadaa, fi akhir hayati nabii sallallahu alaihi wasallam, katika mwisho wa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunaona manhaji hii chimbuko lake ni kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka hapa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna kheri yoyote isipokuwa kheri hiyo ameihabarisha na akawafahamisha kwamba hii ndiyo kheri, na hakuna shari yoyote isipokuwa hiyo shari ameitahadharisha sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqad ausa nabii sallallahu alaihi wasallam ashaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahusia masahaba zake biwasaya shata, wanasia mbalimbali, nasia tofauti tofauti. Wa akhbarahum anna ad-dina kamil, na akawahabarisha akawapa habari ya kwamba dini ni kamili. Wa annahu sallallahu alaihi wasallama la yalqahum ba'da hadha al-'am, akawaambia ya kwamba hatutokutana tena Baada ya mwaka huu sallallahu alaihi wasallam akamwambia, akawapa nasia mbalimbali, akawahusia sia tofauti tofauti, kisha akamwambieni hatutokutana tena sallallahu alaihi wasallam. Na wa mwaka ulikuwa ni mwaka wa 10 Hijiria. Thumma inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam mata ba'da hadha al-am, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amefariki baada ya mwaka huu sallallahu alaihi wasallam. Watawalla Abu Bakar radhiyallahu anhu, bas akatawalia Abu Bakar raza Allah ziwe juu yake, khilafata almuslimina, khalifa wa Waislamu, akawa ni kiongozi wa Waislamu Abu Bakar radhiyallahu anhu. Wasara Abu Bakar ala khairi tarakahu nabii sallallahu alaihi wasallam hatta mata. Abu Bakar akapita katika ile khairi aliyoiacha Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Abu Bakar anakufa, bado yupo katika khairi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma jaa Umar radhiyallahu anhu, kisha akaja Umar raza Allah ziwe juu yake, wastamarra ala khairi annabi sallallahu alaihi wasallam hatta mata, akapita katika zile khairi alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Umar anafariki, bado yupo katika khairi aliyoiacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma jaa Uthman shahid, kisha akaja Uthman wanashara alkhair alladhi jaa bihi nabii sallallahu alayhi wasallama, akaieneza khairi aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallama hatta mata, mpaka akawa amefariki Uthman radhiyallahu anhu. Thumma jaa Ali, kisha akaja Ali raza Allah ziwe juu yake, wa aqama alkhair alladhi qama bihi nabii sallallahu alayhi wasallam hatta mata, akasimama juu ya khairi ile ile aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka anafariki Ali radhiyallahu anhu, bado yupo katika khairi aliyoiacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii yote ni historia, kuangalia namna masahaba walivyokuwa wanapita mapito aliyoyaacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mahalifa waongofu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotuhusia ya kwamba fa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i rashidin al-mahdiyyin addu alayhi bin nawajid. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia kwamba tushikamane na sunna zao. Hawa walikuwa wakipita katika khairi ile ile aliyoiacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakana almuslimuna, basi walikuwa Waislamu fi jama'atin wahida, walikuwa katika jamaa moja, fi manhaji wahid, katika manhaji moja, wa huwa manhaju nabii sallallahu alaihi wasallama, nayo ni manhaji aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama, almanhaju alladhi jaa bihi alquran wal ahadith, manhaj ambayo amekuja nayo kupitia Qur'an na hadithi zake Mtume sallallahu alaihi wasallama, watalaqahu, na wakaipokea as-sahaba an Rasulillah sallama, masahaba kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wasara an-nas ya'khudhunahu qabilan an qabil, na wakawa wanachukua masahaba kutoka, wakawa wanachukua mkubwa kwa mdogo, mdogo kwa mkubwa, wanachukua hawa elimu kutoka kwa hao masahaba radhiyallahu anhum. Wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akhbara anna ummatahu lataftarqanna ala 73 firqa, alikuwa akiwapa habari ya kwamba umma wangu utakuja kutofautiana makundi 73, wahidatun fil janna, kundi moja tu ndilo litakalookoka, wa thintani wa sab'una fil nar, na makundi 72 yote yataingia motoni. Umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallama utagawanyika makundi 73, na umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallama upo katika sehemu mbili, kuna ummatul hijab na ummatud da'wa. Umma ambao tayari umeshakubali da'wa ukaingia katika Uislamu, huu ndio ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhabarisha ya kwamba utakuja kugawanyika makundi 73, makundi 72 yataingia motoni na kundi moja tu ndilo litakalookoka. Ama umma ambao unahitajia dawa ni umma ambao bado haujaingia katika Uislamu, wahitajia uwalinganie, wafuate, walinganie, waambie kuhusiana na mazuri ya Uislamu, walinganie kuhusiana na Uislamu. Hawa ndio ambao wanaitwa ummatul da'wa. Lakini umma ambao tayari umeshakubali Uislamu, wamesema wote wanajinasibisha na Uislamu, hawa watagawanyika makundi 73. Kundi moja tu ndilo litakaloingia moto, ndilo litakaloingia peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallama basi aliposema hivyo, qila ya Rasulullah man hum, akauliza ni akina nani hao Mtume wa Allah watakaokoka? Qala ay jamaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema watakaokoka ni jamaa, wale ambao wameshikamana na jamaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwaya Waman hiya ya Rasulullah, ni akina nani hao ewe mtume wa Allah? Qala ma ana alayhi wa ashabi, ni wale watakaokuwa wameshikamana na manhaji yangu niliyokuwa nayo mimi na manhaji ya masahaba zangu, wale watakaoshikamana na akida niliyokuwa nayo mimi na akida ya masahaba zangu, wale watakaoshikamana na ibada ambazo ninazifanya mimi na ibada wanazozifanya masahaba zangu, hawa ndio watakaookoka kutokamana na moto wa jahannam. Fanaudhu billahi min dhalik. Fabayana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anna najata fi dunya wal akhirah, bas akabainisha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, fabayana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anna an-najata fi dunya wal akhirah la tatimu illa bitamassuki bil kitabi wa sunnati ala fahmi salaf as-salih. Mtume sallallahu alayhi wasallam akabainisha ya kwamba kuokoka katika maisha ya dunia na akhira hakutimii isipokuwa kwa kushikamana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam ala fahmi salaf as-salih, juu ya ufahamu wa wema waliotangulia, hum ashabu nabii sallallahu alaihi wasallama, nao ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa man tabi'ahum biihsan, na wale watakao wafuatia wao kwa wema. Hawa ndio watakaookoka. Wale watakaookoka ni wale watakaokuwa wameshikamana na manhaji ya Mtume na manhaji ya masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Fasaadatu fi dunya wal akhirah, basi saada, mafanikio katika dunia na akhira, muntawiyatu ala manhaji sahaba, kumevingishwa kumezungushwa juu ya manhaji ya masahaba, walladhina tabauhum bihsan, na wale watakaowafuatia wao kwa wema. Ya kauli nabii sallallahu alaihi wasallam fil jamaa, wa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anazungumzia kuhusiana na jamaa najia, jamaa itakayookoka minan nar, kutokamana na moto. Hiya ma ana alayhi wa ashabi, nayo ni ile ambayo itakuwa katika manhaji niliyokuwa nayo mimi Mtume sallallahu alaihi wasallama na manhaji ya masahaba zangu. Faman tamassaka bil kitabi was sunna, basi yule atakayeshikamana na kitabu na sunna, wasara ala fahmi sahaba, na akapita juu ya ufahamu wa masahaba, ala manhajihim, na juu ya manhaji zao, sara najian minan nar, basi huyu atakuwa ameokoka kutokamana na moto. Fanaudhu. Fa inna sahaba, basi hakika ya masahaba, shahidul Qur'an, basi wao walishuhudia Qur'an. Wa hum yanzilu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa hiyo Qur'an inatelemka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yuallimuhum ashara ayati, alikuwa akiwafundisha aya 10, la yatajawazuhunna, walikuwa hawazivuki hizo aya 10, hata ya'lam ma fiha, mpaka wafahamu yale yaliyokuwa ndani ya hizo aya 10, min al-ilmi wal amali, katika elimu na matendo. Walikuwa hawazivuki masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aya 10 mpaka wafahamu yaliyokuwa ndani mwake na wanazifanyia kazi hizo aya 10. Fahadha yujibna, basi hili likawa ni wajibu kwetu sisi, an natamassaka bimanhajihim, kushikamana na manhaji yao, kwa sababu wao masahaba walikuwa hawavuki aya walizokuwa wakifundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wakifundishwa aya 10, hawazivuki mpaka wafahamu yaliyokuwa ndani ya hizo aya 10, elimu na matendo. Kwa hiyo ikawa ni wajibu kwetu sisi kuwafuata wao, kushikamana na manhaji yao, liannahum, kwa sababu wao hum tariqul wahid, wao ndiyo njia iliyokuwa wahid, njia moja, almusilu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, njia ambayo inakufikisha mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ila maarifati ma jaa bihi nabii sallallahu alaihi wasallam, na mpaka katika ufahamu aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wewe wahitajia uwe katika ile manhaji aliyokuwa nayo Mtume, shikamana na masahaba, shikamana na manhaji ya masahaba. Ikawa ni wajibu kwetu sisi kuwa katika manhaji waliokuwa nayo masahaba ridwanullah. Fa nabii sallallahu alaihi wasallam allama as-sahaba kulla shay'in, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha masahaba kila kitu. Wabayana annahum, na akabainisha ya kwamba hawa masahaba amanatu hadhihi al-umma, kwamba wao ndio walinzi wa umma huu, hawa ndio amana wa umma huu. Baadahu, baada yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, an-nujumu amanatu lis-samai, nyota ni walinzi wa hizi mbingu. Nyota mnavyoziona hizi nyota ndio walinzi wa mbingu hizi. Fa idha dhahabat an-nujum, basi zitakapokuwa zimeondoka nyota, atasamaa ma tuadu, Basi itaijia mbingu kile kilichoahidiwa. Mbingu, nyota zitakapokuwa zimeondoka, mbingu zitaijia kile kilichoahidiwa. Wa ana amanatul ashabi, na mimi ni amana wa masahaba zangu. Fa idha dhahabtu ata ashabi ma yu'adun, basi nitakapokuwa nimeondoka yatawajia masahaba zangu yale walioahidiwa. Wa ashabi, na masahaba zangu, amanatul ummati, ni amana wa umma wangu. Fa idha dhahaba ashabi, na pindi watakapokuwa wameondoka masahaba zangu, ata ummati ma yu'adun, basi yatawajia umma wangu yale walioahidiwa. Nini walichoahidiwa? Hii hadithi ameipokea al-Imam Muslim wa ghairuhu na wengine. Qala al-ulama an-nujumu ma damat baqiya fas-sama'u baqiya, nyota madam ni zenye kubakia basi na mbingu ni zenye kubakia, lakini nyota zikiondoka basi mbingu itapapatika, itapasuka pasuka na kiyama kitakuwa ni chenye kusimama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni amana wa masahaba zake, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam atakapokuwa ameondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi masahaba yatawajia yale walioahidiwa katika fitna, katika vita, katika kurtadi, kuiacha dini ya aliyokuja nayo Mtume sallallahu na kutofautiana katika nyoyo zao na mambo mengine yasiyokuwa hayo. Falamma dhahaba sallallahu alaihi wasallam ata ashabahu ma yu'adun min alfitan waridda ba'd al-a'rab. Alipoondoka Mtume sallallahu yakawajia masahaba yale walioahidiwa katika fitna, katika kurtadi. Ndio maana mnasikia kwamba Abubakar radhiallahu anhu alifanya kazi kubwa sana kuwarudisha wale waliortadi, akapigana nao mpaka wakarudi katika Uislamu, wengine wakaendelea kubaki katika ukafiri, lakini walirtadi baada ya kuondoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abubakar akapigana, akaendelea kubaki katika kheri aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoona katika historia ya manhaji hii. Kwa hiyo na masahaba ni ummati, ni amana wa umma. Idha dhahaba ashabi ata ummati ma yu'adun, watakapoondoka masahaba wa Mtume sallallahu basi yatawajia umma wa Mtume sallallahu yale walioahidiwa min dhuhuli albid'i wal hawadith, katika kudhihiri kwa bid'a na uzushi fi din, katika din, wal fitan fi, na fitina ndani mwake. Kwa hiyo masahaba walipoondoka basi bid'a zikadhihiri, uzushi ukadhihiri. Hizi hizbia mnazoziona hizi zilidhihiri baada ya kuwa masahaba wameondoka. Masahaba yahfadhuna al-umma, basi masahaba wanahifadhi umma min al-uqui fil fitna, tokamana na kuingia katika fitna. Yahfadhunahum min al-uqui fil bid'a, na wanawahifadhi wao kutokamana na kuingia katika bid'a, na wanawahifadhi wao kutokamana na kuingia katika al-aqida al-fasida, katika mbovu, wal manahij al-batila, na manhaji zilizokuwa mbovu, manhaji ambazo ni za batili. Masahaba wanawalinda umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na kuingia katika akida mbaya, akida mbovu na manhaji za batili. Kwa hiyo wewe taka kusalimika, huwe katika manhaji hii ya salaf, manhaji ya wema waliotangulia, baki katika manhaji waliokuwa nayo masahaba radhiyallahu anhum. Kwa hiyo fa idha kana as-sahabatu yahfadhuna al-umma min jami'i al-mahalik wal mafasid wal abatil, kana alwajibu alaina akhdhu tariqatihim, bas ikawa ni wajibu kwetu sisi kushika njia yao fi fahami hadha alquran wa sunna, katika ufahamu wa hiyo Qur'an na sunna, wa an nasluka tariqatahum, na kupita njia yao fil aqida, katika aqida, wa nattabi'a manhajahum, na kufuata manhaji yao fi kulli ma jaa bihi almustafa, katika yale yote aliyokuja nayo mteule sallallahu alayhi wasallam. Fayajibu alaina, bas ikawa ni wajibu juu yetu sisi ittiba'u manhajihim, fuata manhaji yao au masahaba, wa tariqatihim, na njia yao, fi fahmi alquran was sunna, katika ufahamu wa Qur'an na sunna. Li'annahum kanu idha ta'allamu 10 ayat, kwa sababu wao walipokuwa wanajifunza aya 10, lam yatajawazuha, walikuwa hawazivuki hizo aya 10, hata ya'lam ma fiha min alilmi wal amal, mpaka wafahamu yale yaliyokuwa ndani ya hizo aya 10 katika elimu na matendo. Qala al-Hafidh as-Suyuti, amesema al-Hafidh as-Suyuti rahimahullah, qala Ibn Taymiyyah, yajibu an yu'lama, ni wajibu kufahamu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam bayyana al-ashabi, amebainisha kwa masahaba zake maani al-Quran, maana ya Quran, kama bayyana lahum alfadha, Kama alivyobainisha kwa wao masahaba zake matamshi ya Qur'an, hivyo hivyo ndivyo alivyobainisha maana ya Qur'an. Alivyobainishia ya kwamba hii inasomwa alifu, hivyo hivyo ndivyo alivyobainishia maana ya Qur'an. Kwa hiyo ikawa ni wajibu juu yetu sisi kufuata ufahamu wao hawa, kwa sababu hawa wamejifunza Qur'an na wakajifunza sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa kinywa kitukufu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni wajibu juu yetu sisi kufahamu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewabainishia masahaba zake Qur'an, maana ya Qur'an na alfadhi za Qur'an, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, ili hapate kuwabainishia watu yale walioteremshiwa kwa wao. Yatanawalu hadha wa hadha, hii inaenea kwa hadha wa hadha, yani hadha al-alfaz al-ma'an wal alfaz, inaenea kwa maana ya Qur'an, kwamba wabainishie maana ya Qur'an na wabainishie yale matamshi ya Qur'an. Waqad qala Abu Abdurrahman As-Sulami, na amesema Abdurrahman As-Sulami, hadathana alladhina kanu yaqra'una al-Qur'ana ka Uthman bin Affan wa Abdullah ibn Mas'ud wa ghayrihima annahum kanu idha ta'allamu min an-nabi sallallahu alayhi wasallam 10 ayat lam yatajawazuha hatta ya'lam ma fiha min al-ilm wal-amal. Na alikuwa anasema Abu Abdurrahman As-Sulami kwamba wametuhadithia wale waliokuwa wakisoma Qur'an kama Uthman bin Affan na Abdullah ibn Mas'ud na wengineo, ya kwamba wao pindi walipokuwa wanajifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama aya 10 walikuwa wazivuki mpaka wafahamu yale yaliyokuwa ndani ya aya 10 katika elimu na matendo. Qalu fata'allamna alqur'ana wal ilma wal amala jami'a, tulijifunza Qur'an na elimu na matendo yote haya yanapatikana katika kitabu Al-Itqan fi Ulum al-Qur'an lil-Hafiz Abdurrahman ibn Abi Bakr Jalaluddin As-Suyuti aliyefariki mwaka 911. Kwa hiyo enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, fayajibu alaina, basi ni wajibu juu yetu sisi ittiba'u manhajihim, kufuata manhaji yao, wa tariqatihim, na njia zao, fi fahmi jamii din, katika ufahamu wa dini yote. Watu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wafuate manhaji ya masahaba, wafahamu Qur'an kwa mujibu walivyofahamu masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, ili annahu, kwa sababu wao kana idha ashkala alaihim shay'un, pindi walipokuwa wanatatizika na jambo lolote wakatatizika hawa masahaba, dhahabu ila nabii sallallahu alaihi wasallam liyuzila ma ashkala alaihim, wanaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili apate kuwaondolea lile tatizo, lile jambo ambalo limewatatiza juu yao. Walhadha lamma ashkala alaihim qawluhu ta'ala, na hili ni pale walipopata ishkali wakatatizika katika juu yao kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ilivyoshuka hii aya wakatatizika, sisi tunamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tunamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, tumswalie vipi? Qalu, wakasema amarana Allah ta'ala an nusalli alayka, Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tukuswalie juu yako ewe Mtume wa Allah. Fa kaifa nusalli alayka, ni namna gani tutakuswalia juu yako? Ala fasakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema hakanyamaza Mtume sallallahu alaihi wasallam hatta tamannaina annahu lam yasaluhu, thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mpaka tukatamani ya kwamba tusingemuuliza. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qulu allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid wassalam kama qad alimtum. Akawafundisha namna ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakusema ya kwamba mkitaka kuniswalia jikusanyeni, waiteni watu, pikeni vyakula, someni milango ya maulidi. Hakuwafundisha hayo, hakuwafundisha kwamba jikusanyeni basi pigeni magoma, rukeni, fanyeje. Hapana, Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali aliwafundisha ya kwamba niswalieni hivi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Bali kuwepo na haja kubwa sana ya kwamba mkitaka kuniswalia basi kusanyeni, nifanyieni, sherekeeni, Kuzaliwa kwangu. Hakuwafundisha mambo kama haya. Walipotatizika masahaba radhiyallahu anhum, akawafundisha namna ya kumswalia sallallahu alaihi wasallam. La hii ni dhidi ya wale ambao wanasema kwamba hii aya ni dalili ya kusherehekea maulidi, wala si hivyo. Hawa masahaba walienda wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafundisha namna ya kumswalia na akasema nisalimieni kama mnavyofahamu. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inatubidi kwetu sisi tuchukue ufahamu wa salafu salih, tuchukue ufahamu wa wema waliotangulia, na hii hadithi ameipokea al-Imam al-Bukhari na wengineo. Basi fayajibu alaina, ni wajibu juu yetu sisi itibau manhajihim wa tariqatihim, ni wajibu juu yetu sisi kufuata manhaji yao na kufuata njia yao, bifahami kulli ma jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa ufahamu wa kila yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, li'annahum akhadhu minan nabii sallallahu alaihi wasallam ilma kulli shay'in, kwa sababu wao masahaba wamechukua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam elimu ya kila kitu. Qala Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu, amesema Abu Dharr Al-Ghifari, tarakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ametuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama ta'iru yatiru bijanahi, hakuna ndege anayeruka kwa mbawa zake, illa indana minhu ilmun, isipokuwa kwa huyo ndege sisi tunayo elimu. Hata hebu angalieni ni waja wa Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha kitu chochote mpaka akafundisha ndege anayeruka kwa mbawa zake, anaruka anga, anaenda huku na kule, anatafuta riziki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafundisha kwamba huyu ndege yuko hivi na hivi, hakuacha kitu chochote Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hakuna chochote alichokiacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii ameipokea Sahih ibn Hibban, Muhammad ibn Hibban bin Ahmad ibn Hibban bin Muadh ibn Ma'bad At-Tamimi, Abu Hatim Ad-Darimi Al-Busi, aliyefariki mwaka 354 Hijiria. Fayajibu alaina ittiba'u manhajihim wa tariqatihim fi fahmi al-Quran wa sunna, lianna Allah amarna an nattabi'a sabilahum. Yani wajibu juu yetu sisi kufuata manhaji yao na njia yao katika ufahamu wa Qur'an na Sunna, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kufuata njia yao. Qala Allah, wa man yushaqiq ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa man yushaqiq ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, na yule atakayemwasi Mtume sallallahu alaihi wasallama na akafuata baada ya kuwa tayari ameshabainikiwa uongofu, akaambiwa hii ndiyo manhaji aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama, na hii ndiyo akida ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na huu ni wajibu wako wewe kufuata manhaji hii, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini, njia isiyokuwa ya masahaba, kwa sababu waumini wa mwanzo ni masahaba radhiallahu anhum, waumini wa mwanzo ni masahaba. Nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza kule kule alikoelekea, wa nuslihi jahannama, na makazi yake yatakuwa moto wa jahannam, wa saati masira, mafikio mabaya enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ya watu hawa walioiacha njia waliokuwa nayo masahaba radhiyallahu anhum. Ubaya ulioje wa mafikio ya wale watakaoacha manhaji waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na wakawa wamemwasi Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakashikamana na njia isiyokuwa haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakashikamana na manhaji ambayo hakuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falillahu amarna an nattabi'a منهج السلف الصالح لأن مفاهيم الناس مختلفة. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kufuata manhaji ya salafu salih kwa sababu ufahamu wetu sisi, ufahamu wa watu unatofautiana. Minha ma hiya sahiha mutabiqatu lisawab, miongoni mwa ufahamu wa watu kuna wale ambao wana ufahamu uliokuwa sahihi ambao unaendana na kupatia, unafungamana na kupatia, walakinna sawabiha majhul, lakini kupatia kwao hakufahamiki kama kweli hawa wamepatia au hawajapatia. Kwa hiyo ufahamu wa watu unatofautiana, na miongoni mwao ni kinyume chake, ufahamu wao ni tofauti kabisa, haufahamiki kabisa, ufahamu wao ni majhulu sawabu. Fabitamassukna, basi kushikamana kwetu bifahami salafi, yatubidi sisi kushikamana na ufahamu wa wema waliotangulia. Nafahamu wa numayizu asawabu min ghairi, tunafahamu, tunapaswa kufahamu na tukajipambanua kwa kupatia kwa wasiokuwa wao. Fa bimaarifatu asawab, basi ufahamu uliokuwa wasawa, alladhi jaa bihi salaf, Ni wa wale ambao wamekuja nayo salaf ni Rasulullah sallama, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, yahminan an wuqu'i, unatulinda sisi kutokamana na kuingia fi tafarruq fi din, katika kufarikiana katika dini. Lianna salafa silatu bainana wa baina an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu salaf ndiyo kiunganishi cha baina yetu sisi na baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unataka uwe katika kiunganishi, wewe unataka uwe pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, shikamana na njia hii ya salafu saleh. Wahitajia uwe pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ufikishwe ufahamu wako mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, shikamana na ufahamu wa salafu saleh. Wal anna ad-dina lam yudau fi uquli ar-rijal, kwa sababu dini haijawekwa katika akili za watu, wa araihim, wala dini haijawekwa katika rai zao. Wa inma huwa wahyu min Allah ta'ala, hakika dini ya Uislamu ni wahyi ambao unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jaa bihi nabii sallallahu alaihi wasallam, amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa akhadahu minhu ashabuhu lafdhan wa fahaman wa aqidatan wa manhaja, na wakachukua kutoka kwake masahaba zake lafdhan wa fahaman wa aqidatan wa manhaja, wakachukua ufahamu, wakachukua lafudhi, wakachukua akida, wakachukua na manhaji kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba radiyallahu anhum. Qala al-Imam al-Barbahari rahimahullah, amesema al-Imam al-Barbahari rahimahullah, wa alamu rahimakallah, tambua akurehemu Allah subhanahu wa ta'ala, anna ad-dina inma jaa min qibali Allah tabaraka wa ta'ala, hakika ya dini imekuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lam yudha wala uquli rijal, haijawekwa katika akili za watu, araihim, wala katika rai zao. Wa ilmuhu inda Allah, na elimu yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa inda rasulihi, na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fala tattabi shay'an bihawaka, basi usifuate chochote kwa matamanio yako. Fatamruka min ad-dini, ukaja ukachomoka ukatoka katika dini. Fatakhruja min al-islami, na ukatoka katika Uislamu. Fa innahu la hujjata laka, kwa sababu hakuna hoja kwako wewe utakapokuwa umeacha manhaji ya salaf, hakuna hoja yoyote utakayokuwa nayo enyi wale wa Allah. Faqad bayyana Rasulullah, na hakika amebainisha Mtume sallallahu alaihi wasallama li ummatihi sunna, kwa umma wake akabainisha sunna. Wa awdahaha li ashabihi, na akaiweka wazi kwa masahaba zake. Humul jamaatu, na ya kwamba hao ndio jamaa. Humus sawadul azam, na ya kwamba wao ndio sawadul azam. Wa sawadul azam
Baqiya wahid.
Allahumma bakia moja, sitaki kuzungumza kuongezea zaidi ya hapo, nikaja nikawa nimehadith. Sawadul azam ni haki na watu wa haki, itakuwa ni kuishia hapo. Nikipata fursa tena insha Allah tutaendeleza hapo insha Allah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Naomba nisiendeleze.
Naam, muda huu tumkaribishe Sheikhuna